Asante kwa majina, naitwa Madam Jessica Josia, natokea hapa Tanga, barabara ya 19. Nipo kihuduma kwa ajili ya kusaidia jamii. Ninatoa huduma ya tibalishe hapa Hansmax Company Limited, na tunasaidia pia jamii kutokana na matatizo wanayokuja nayo hapa.
Jamii haifahamu kwamba Hansmax kuna tiba lishe aina gani ama kuna dawa gani ambazo, hebu tueleze jamii iweze kufahamu, pengine kuna dawa hii na hii na hii yeah.
Ndiyo, kwa hapa Hansmax Company Limited tunatoa kwa watu wenye magonjwa ya kisukari, pressure, ukosefu wa nguvu za kiume, wakina mama ambao hawapati ujauzito, kwa watu wenye matatizo ya PIDs, I mean UTI, na kwa watu wenye vidonda vya tumbo na kadhalika.
Tunaona kwamba vijana kunakuwa na changamoto kidogo katika tatizo la nguvu za kiume. Hebu tueleze dawa hiyo ipo au inakuwa vipi, afu ielezee kidogo hiyo dawa iweze kufahamika.
Ndiyo, kwa watu wenye ukosefu wa nguvu za kiume ni yani dawa zipo, ndio tunatoa huduma hii na inasaidia pia. Unakuta labda mwingine kwenye upande wa nguvu za kiume anawahi kuchoka kufikisha kwenye upande wa kufika kileleni. Kuna mwingine anakuwa anapata maumivu ya mgongo, kuna mwingine tumbo kunguruma, kuna mwingine pia ile misuli ya uume inalegea kutokana na hilo tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume. Na mtu ukosefu wa nguvu za kiume inampata kutokana kwa mwanaume kutumia vyakula vyenye mafuta na labda sometimes hiyo UTI kutokana na mrija kuziba. Mirija ikiziba ya mwanaume inapelekea ile mrija ule uume wake kulegea. Sasa ule uume ukilegea ndio unapelekea ile nguvu yenyewe kukata. Na pia padawa tunazozitoa hizo zinamsaidia kulingana na tatizo lake.
Takriban ni muda gani ambao Hansmax mpo hapa mmekuwa mkitoa huduma, na pengine kuna idadi ambayo itakuwepo labda watu ambao wamenufaika na dawa na kutoa matokeo ambayo ni mazuri?
Takribani 4 years tupo hapa Tanga na tunasaidia watu kutokana na hili tatizo, kwa sababu limekuwa tatizo kubwa kubwa katika jamii, na unakuta labda mtu mwingine hii tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume likiendelea likiendelea inaweza kumletea tezi dume. Kwa watu ambao wanajua tezi dume ni ile mirija kuziba, uvimbe kwenye mirija ya uzazi. Sasa hiyo hali inakuja kutokana kwenye upande wa UTI. After UTI mirija inaziba, mirija pale kishaziba inapelekea penis kukosa kufanya kazi yake, ndo at the end inakuja kumletea tatizo linaloitwa tezi dume.
Mapokezi katika huduma yenu hii ya Hansmax katika tiba lishe, jamii imepokea vipi tangu mmefika hapa?
Tumepokelewa tu vizuri, tunawahudumia vizuri na hakuna kitu chochote kilichoharibika. Kwenye upande wa dawa zetu tulizonazo hapa Tanga, ipo dawa inaitwa Central. Central Nervous inamsaidia mtu kuimarisha mishipa yake ya ubongo, kuzibua mishipa ya damu kwa tatizo la mishipa ile kusinyaa, kuziba. Hii hapa inamsaidia mtu kuzibua mishipa yake. Maana mwingine unakuta mishipa ikiwa imeziba, imesinyaa, inampelekea maumivu makali kwenye upande wa kichwa. Kwa hiyo hapa inamsaidia kwenye upande wa kuzibua hiyo mishipa. Kwa hii hapa. Na kwenye upande wa dawa nyingine inaitwa antibiotic. Antibiotic inadili na mtu mwenye upande wa sukari, pressure, kuongeza kinga ya mwili na some bacteria ambazo zinakuwa zina kwenye upande wa mwili wake, antibiotic yani bacteria wale wadudu. Hii hapa itabezi kwenye upande wa jino, itabezi kwenye upande wa mtu mwenye sukari, upande wa mtu mwenye pressure na kuongeza pia kinga ya mwili. Na kuna dawa nyingine hapa kwetu inaitwa Goita. Hii Goita ni dawa ambayo inamsaidia mtu mwenye uvimbe kwenye upande wa nini? Wa koo. Ni kwa ajili ya kwenda kuyeyusha ile nyama inayokuwa paka kwenye koo, na pia inapelekea mishipa ya kwenye upande wa koo kurelax. Kwa hiyo ukishatumia hii dawa for 1 weeks unakuwa unapata majibu na unakuwa sawa na ule uvimbe kabisa unapotea. Na pia hapo hapo kuna dawa inaitwa fungus. Hii hapa fungus ni kwa mtu mwenye miwasho kwenye upande wa mwili wake.
Mtu mwenye maupele yale yanayotokeza kwenye upande wa mwili, hii hapa inamsaidia ile hali, it is like allergy, inamsaidia kumweka sawa kwenye upande wa ngozi yake, ile miwasho pia na yenyewe inakata. Na pia hapo hapo tunatoa huduma kwa mtu mwenye tatizo la pumu. Pumu hapa inatoka kwenye upande wa kifua kuwa inabana, kile kifua kubana, na labda kuwa anapata pumzi, yani anapata pumzi kwa shida. Hii hapa pia inampelekea kupelekea ile kurelax kwenye upande wa mishipa yake ya kifua na kumweka sawa pia, na ndani ya wiki moja anakuwa ameshakuwa sawa kwenye upande wa pumu. Na pia kwa upande wale wanene sana sasa, yani hapa kwenye upande wa body slim, huyu unakuta mwingine ana nyama uzembe, nyama zinakuwa yani ananenepa kiasi kwamba mpaka yani anashindwa ile the way atafanyeje. Lakini sisi hapa Hansmax Company Limited tunatoa dawa pia ya kupunguza unene, na akishatumia hii dawa ndani ya 1 month anapata kabisa majibu yake vizuri pia. Na kwenye upande wenye matatizo ya figo, mchafuko wa damu, magonjwa ya moyo, pia hapa dawa inaitwa Omega 2. Omega 2 pia ni kwenye upande wa kusafisha damu, kwenye upande wa kusafisha figo, watu wenye pressure, typhoid inaingia pia hapa Omega 2. Na pia kwenye upande wa kibofu cha mkojo, hii hapa Omega 2 inasafisha kila kitu. Na pia tunatoa pa huduma ya mtu mwenye vidonda vya tumbo, inaingia inabezi for 1 week, mtu anakuwa ameshapata majibu yake. Dawa hapa zipo Hansmax Company Limited. Na kama nilikuwa nimeshatangulia kusema kwamba tunatoa pia huduma ya mtu ambaye hapati mtoto, PID, mirija kuziba, uvimbe, homoni kutokuwa balance, unakuta zina change kwamba kwa mwezi huu umeingia tarehe fulani, mwezi ujao unaingia tarehe fulani, au zile days zina change. Na kutoka unaingia siku 5 umeanza kuingia 3, 2, hiyo ni homoni kubadilika, homoni kutokuwa balance. Na pia hapa tunaweka hizo homoni kuwa balance na kadhalika. Na pia tunatoa dawa za pombe kwa watu wanaokunywa pombe, tunasaidia jamii pia. Kwa watu wanaovuta sigara, madawa ya kulevya, unga, pia tunatoa hiyo huduma yetu. Hizi dawa zinatumika yani ni ile asubuhi na jioni. Unatumia asubuhi na jioni. Lakini kuja kutumia hizi dawa zetu kwanza mpaka umekula, na wakati ukiwa unatumia hii dawa usinywe maziwa au pombe, kwa sababu maziwa yanapelekea kukata dawa na pombe pia. Lakini dawa zetu lazima ni kuja kuzitumia mpaka umekula umeshiba, kozi za kwanza zinafanya kazi kwa wingi kulingana na tiba lishe, tiba asili. Huwa yani inafanya kazi taratibu, lakini inafanya matokeo makubwa kuliko dawa za hospitalini, kwa sababu dawa za hospitalini zenyewe zina chemicals. Sasa ile chemicals zenyewe ikishaenda kwa muda wake, yani umeimeza saa 2 kamili, saa 2:30 matokeo yanatokea, lakini tiba lishe yenyewe inafanya slow mpaka pale kwenye mzizi wake. Kwa hiyo ukitumia ile dawa unaweza ukaanza kuona matokeo ndani ya siku 3 hadi wiki moja unakuwa umeshakuwa sawa.